Safi.
Safi.
25 yetu sio yetu.
Yetu.
Nduzi apite asipite?
Apite bila kupingwa.
Hiyo isipite imetoka wapi sasa?
Yaani mheshimiwa.
Hamna kujaribu bwana, wewe ni kupita tu hapa ala.
Makofi tafadhali. Sasa ndugu wananchi, tunakwenda kushuhudia tukio hili adhimu kabisa kuwahi kutokea, Mheshimiwa Nduzi anapokwenda kufungua kisima chetu. Makofi tafadhali. Nduzi oye! Nduzi safi!
Safi!
25 anapita apiti?
Anapita.
Yetu.
Mheshimiwa Nduzi anapokea mkasi pale, anaenda kukata, lakini kabla hajakata Mheshimiwa Nduzi hata mawili matatu kidogo. Mheshimiwa Nduzi.
Nduzi woye! Utepe woye!
Oye!
Utepe safi!
Safi!
Kisima woye!
Oye!
Haya, leo utepe umejichanganya unakatwa na bwana Nduzi. Utepe huo, utepe huo, utepe huo.
Makofi, makofi tafadhali. Kisima kimezinduliwa. Oye! Safi!
Safi!
Sasa tungeelekea kwenye kikao chetu rasmi, sio? Nduzi woye!
Oye!
Nduzi safi!
Safi!
Nduzi, Nduzi,
Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi, Nduzi.
Basi wamekwisha.
Nduzi, Nduzi, Nduzi,
Nduzi.
Nduzi, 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 Nduzi.
Nduzi, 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 Nduzi.
Nduzi, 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 Nduzi.
YPT oye! YPT safi!
Safi!
25 yetu sio yetu.
Yetu.
Nduzi anapita piti.
Anapita.
Tukipata Tukipata Tutasubiri sana.
Mtukumbuke. Mtukumbuke.
Niko na Mheshimiwa Nduzi.
Na swali kwa mheshimiwa.
Subiri kwanza, muda wa maswali utafika. Subiri kwanza, mbona una haraka sana? Uliza. Mheshimiwa Nduzi ni mtu wa kipekee kabisa ambaye ameweza kutufanyia kitu leo cha uzinduzi wa kisima chetu kile pale, na kila mtu hapa amefurahi naona kabisa nyuso zenu zinafurahi kabisa. Ninapomuita Nduzi la Manduzi, naomba nisikie kelele. Nikisema Nduzi unasema Nduzi, Nduzi,
Nduzi, Nduzi, Nduzi, uzinduzi.
Makofi tafadhali. Nduzi, Nduzi, Nduzi. Karibu.
Nduzi, Nduzi, Nduzi.
Umechangamka sana.
Hatukipata!
Tukumbuke.
Hatukipata!
Tukumbuke.
Tasubiri sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kuniweka hapa leo tena baada ya miaka 5 tumekutana tena, naona sura nyingi ngeni. Sasa kijiji kimetanuka. Tumeruhusu watu kuingia, wameingia, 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 wamejaa, wameingiliana. Sasa YPT woye!
Woye!
YPT safi!
Safi!
Sasa miaka 5 yote mimi kiongozi wenu msema ukweli mtupu. Na leo utakaotawala ni ukweli tupu, sema ukweli woye!
Oye!
Ukweli safi!
Safi!
Asante sana.
Tukipata
Tukumbuke.
Tukipata
Tukumbuke.
Ndugu wananchi, naomba tusimchoshe sana mheshimiwa. Na sasa nafikiri ni muda wa maswali. Yeyote ambaye atakuwa na maswali ananyoosha mkono, napata taratibu wa kuletea maiki.
Na swali kwa mheshimiwa.
Subiri sasa kidogo, mbona sio na haraka sana kaka. Sawa. Haya, swali la kwanza ile pale, naomba nikampelekee maiki. Mheshimiwa Nduzi, chukua maiki hapo tafadhali, wakati kule niko chini. Utajitambulisha jina lako, alafu utamwambia mheshimiwa shida yako. Karibu sana.
Ndugu mheshimiwa, naitwa Masabile. Nina swali kwako mheshimiwa. Kweli kisima umekizindua, lakini ulituahidi kisima cha kisasa mheshimiwa. Lakini kisima kimechimbwa na vijana kwa majembe, wakati ulituahidi kisima cha kupampu. Mheshimiwa, mambo ya kupampu hujayaleta hayo mambo mheshimiwa. Kwa hiyo ahadi yako mheshimiwa Nduzi haijakamilika. Unatuambia tena miaka 5 mingine.
Nduzi oye!
Oye!
Nduzi safi!
Safi!
Haya mheshimiwa, jibu kidogo. Makofi tafadhali.
YPT woye!
Oye!
YPT safi!
Safi.
Kwanza siitwi Nduzi.
Babangu ndo anaitwa Nduzi, ila mimi naitwa Nduzi, kwa hiyo naitwa Nduzi wa Nduzi. Unasema anaitwa nani?
Naitwa Masabile.
Mazabili, safi sana. Umesema vijana wamechimba kwa mkono, ni kweli, na wamepata ajira pia. Ila kuhusiana na pampu, hiyo mkinipa miaka 5 mingine pampu inakuwepo. We shida maji, shida pampu.
Mchongo ni kupampu, ulituahidi cha kisasa, lakini vijana wamechimba.
Pampu nimefunga nyumbani kwangu, kuna kisima pale. Ilifika pampu. Ubaya ni kwamba tunapewa vitu tuwaletee, lakini nyinyi hamwambiwi kama tumepewa. Sasa kimaisha kwangu tumejenga kisima na kisima pale cha kupampu na mkono na pampu. Nyinyi mnapigana mkono mnachota. Safi, ila mkinipa tena miaka 5 mingine pale na watilia cha umeme mnabonyeza tu watu.
Nduzi oye!
Sasa
Nduzi oye! Nduzi! Nduzi. Haya, swali la pili tafadhali, haraka haraka. Sogea hapa ndugu yangu, nakuona hapa shababi kabisa. Wewe nani? Mbona una jazba? Punguza kwanza jazba unapouliza swali, una calm down. Sawa? Unajua yule ni Mheshimiwa Nduzi, yule ni rais ambaye unabidi tumpe miaka 5. Mwambie jina lako.
Maulidi Micharazo,
Pole pole sasa. Anza tena vizuri.
ulituahidi shule na matofali hatuyaoni. Shida iko wapi?
Maulidi mkorofi, Maulidi mbona umekuja kwa hasira sana? Umepanga kunipiga baada ya hapa. Dereva yupo karibu. Maulidi, hujaona msingi wa shule wewe?
Nimeona.
Msingi umeanza. Ubaya ni kwamba nilisema kiongozi wenu ni wa ukweli mtupu. Kama pambu ilifikia nyumbani kwangu, basi baadhi ya matofali ya shule yalifikia nyumbani. Kwa hiyo nimepandisha kwangu kidogo na shule nimepandisha kidogo. Miaka yangu 5 inayofuata ikiisha, nimemaliza shule, nimemaliza na nyumba yangu. Nikipata
Mtukumbuke.
Kumbuke.
Amau, mbona kama umekasirika?
Nduzi!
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 Wanduzi!
Nduzi!
Wanduzi!
Haya, swali la tatu tafadhali, haraka haraka hapa. Namwona mrembo huyo anasogea, mashallah, mashallah. Haya, utamuuliza pale Mheshimiwa Nduzi swali moja tu. Natumaini tutakuwa mwakilisha mama wengi sana, si ndio? Haya, karibu.
Mheshimiwa, na swali. Ulituahidi vitanda mahospitalini kwa ajili ya mama wajawazito. Miaka 5 sasa. Vipi, mbona kimya?
Asante sana dada, unaitwa nani?
Amina.
Amina, una mtoto?
Hapana bado.
Ukijifungua ukienda ukipata mimba wewe ukienda hospitali utakuta vitanda viko hivi vitatu sijui viwili vya dabodeka. Hivyo ndo nimefanikiwa kupeleka. Vilikuja kama 7 hivi, na ndugu zangu wengine hawana vitanda nimewapelekea huko. Na mimi kwangu ni mke wangu kajifungua, nimeongeza na mke, nyinyi mmenineemesha sana. Na huyo mke pia mwingine aliyeongeza ana mimba, kwa hiyo dabodeka kama 3 zipo nyumbani kwangu.
Maana wazazi wanapata changamoto. Unakuta kitanda kimoja wazazi wanne, kweli?
Pata mimba wewe. Pata mimba kwanza. Una mimba wewe? Vijana wote mnamwangalia mdada peke yake na hana mimba. Mkinipa miaka mingine 5 dabodeka zitakuwepo au sio bwana?
Kweli?
Hey.
Nduzi!
Wanduzi!
Nduzi!
Wanduzi!
Swali la mwisho tafadhali.
Swali la mwisho tafadhali, haraka haraka mheshimiwa, na mambo mengi, ratiba ni nyingi wizarani. Uliza sasa swali kidogo ambalo lina akili kidogo ambalo hata litamshtua mheshimiwa pale, sawa eh?
Ni kweli.
Haya, karibu.
Mheshimiwa Bwana Nduzi, kwa majina anaitwa Mwakipasile Mwaipapa. Mimi ni bodaboda. Kama unavyojua kwamba ulituahidi kwamba kwenye hii barabara ulituahidi kwamba utatujengea barabara, lakini mpaka sasa hivi hujatujengea barabara yoyote. Na kama unavyoona tunapitia misukosuko. Mimi bodaboda yangu hapo unavyoiona ni mpya, lakini imeshabadilisha shock up mara mbili. Na hii barabara huwezi amini imenipa paka ulema wa jicho, kwa sababu sikio naendesha jiwe likagonga kwenye jicho ile hapa. Msio umeniona, unaona? Kwa hiyo ndio hizo changamoto ambazo sisi tunazozipitia jamani, angalieni wananchi. Si umeona?
Hamna, yani
Tunapitia changamoto.
Sasa we baba, we ni bodaboda.
Ni bodaboda.
Pole, unapitia changamoto. Barabara nimefanya kupitisha greda. Umeiona, ndio maana kuna vumbi sana, unasema vumbi limekuingilia. Usikubali kuingiliwa na mavumbi, unaingiliweje na mavumbi wewe? Sasa kilichotokea kilikuwa kidogo sana, bado narudi pale pale. Kiongozi wenu ni wa ukweli. Ukipandisha kule juu kule kwa mzee Martini kule, rami imeishia mtaani kwangu. Yaani kila nilichopewa nimefanya kwangu, nimefanya kwa wananchi pia. Kwangu na wananchi pia. Miaka yenyewe ya uongozi michache hii ndugu zangu, lazima nayo jiangalilie. Ukweli waye. Mbona kama wamenuna hivi?
Imeishia kwako.
Sawa.
Imeishia tu pale kwangu, inaendelea baada ya miaka mitano.
Huwezi kukaa chini tukakaa tukazungumzia kitu kimoja kwa sababu eti ni kiongozi, na ni kiongozi, ni kiongozi gani? Nyinyi mnakaa mnafikiri
Hamna kitu hapo.
Taratibu taratibu
kiongozi gani ana kipara?
Hamna kitu hapo.
vinazungumzika.
Kiongozi gani ana kipara?
Vinazungumzika bwana.
Hamna kitu pale.
Anazeeka yule jamani, kuzeeka anazeeka yeye.
Naahidi makubwa zaidi ya hii kwa sababu ndo naenda kumaliza. Na nitahakikisha namaliza na nyinyi pia mnamaliza. Anayekuja mwingine anaanza upya shule nitaimaliza. Tukipata utukumbuke. Tukipata utukumbuke. Subiri sana. Naona sura zinanena. YPT woye! YPT woye!
Mitano tena.
Safi.
Nduzi!
Waduzi.
Nduzi!
Waduzi.
Nikisema nduzi unasema nduzi. Nduzi!
Waduzi.
Nduzi!
Waduzi.
25 yetu sio yetu.
Yetu.
Sasa wakati mheshimiwa anashuka huko kwa hapa salamu kidogo, naomba nisikie nduzi, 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 nduzi.
Kiongozi. Nakuona. Masai. Boda boda. Utapona.